Yesu asifiwe. This is 2024, ni mwaka mwingine wa baraka kwako wewe ambaye unatufuatilia Glory Heirs Ministry. Siku ya leo nina neno la kinabii juu ya taifa na juu ya siasa na mifumo ya kisiasa ambayo inaendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Mungu amenipa neno la kinabii la kutembea nalo katika mwaka 2024. Mwaka 2024 ni mwaka wa kutembea au wa kushangilia wokovu wa Bwana. Kama ukisoma katika kitabu cha Zaburi 35 mstari wa 9, neno la Mungu linasema nafsi yangu itamfurahia Bwana na kushangilia wokovu wake. Huu ni mwaka wa kushangilia wokovu wa Bwana. Na kama Glory Heirs Ministry tutakwenda kuvuna nafsi ambazo zitakwenda kumfurahia Bwana na kushangilia wokovu wake. Mwaka 2024 ni mwaka wa kisiasa, ni mwaka ambao Mungu aliniambia kutakuwa na mabadiliko mbalimbali katika mifumo ya kisiasa, katika mifumo ya kiutawala na mifumo ya kimaisha. Lakini Mungu ananiambia kwamba wote watakaokuwa katika mfumo wa wokovu hawatoishi katika mabadiliko yanayoonekana katika mifumo hii tunayoishi, lakini wataongozwa katika neema iliyo katika wokovu. Ndio maana tuna kila nafsi ya kuhubiri Injili kwa watu wengi zaidi 2024. Na Mungu ameniambia anakwenda kupandikiza roho ya uinjilisti wa kinabii ndani ya nchi ya Tanzania kama roho aliyokuwa nayo mzee wetu Moses Kulola. Vijana wengi ambao watakuwa tayari katika msimu huu, Mungu atawapa neema hii. Kwa hiyo kama ni kijana na unatamani kumtumikia Mungu kwa njia ya injilisti, this is your season. So nataka niongelee juu ya mwaka 2024 katika mifumo ya kiutawala. Mungu alinifunulia macho na kuona baadhi ya viongozi wa kisiasa wakijaribu kuwapa vitu watu. Mungu aliniambia kwamba uchaguzi katika ulimwengu wa roho unakwenda kufanyika 2024. Na hapa ndipo Wakristo wengi tunachelewa katika maombi kwa ajili ya kuombea utawala ujao. So ninataka niwafumbue na niwaamshe Wakristo kuanza kuombea uchaguzi wa mwaka 2025 kuanzia sasa. Maana ulimwengu wa roho wamekwisha anza kuchagua watu wao na viongozi wao watakaosimama. Hivyo sisi tunayo nafasi wakati huu ya kuanza kutengeneza kilicho cha Bwana. Kuna vitu mbalimbali ambavyo watu watagawiwa kama zawadi, kama vitu vya kampeni, lakini behind of that kuna mpango wa adui wa kuconnect watu, na unapopokea vile vitu unakuwa umepokea au umekubaliana na utawala ambao si mpango wa Mungu. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu ninakushauri anza kuombea taifa lako, lakini kuwa makini katika maeneo ya taasisi, shuleni, vyuoni, maeneo mbalimbali ambayo yana mkusanyiko wa watu wengi. Kuwa makini na vitu ambavyo utapokea kutoka kwa wanasiasa mbalimbali. Namwambia Mungu akuepushe. Lakini ninapenda kuongelea kuhusu mabadiliko mbalimbali yatakayotokea utakapokaa ndani ya wokovu na kuutunza wokovu. Mungu atakutenga na mifumo ya dunia. Maana neno la Mungu linasema huku ndiko kushindako ulimwengu, imani tulionayo. Imani ya wokovu ulionayo inakufanya ushinde ulimwengu tulionao. Kuwa makini sana na vyama vya siasa na mifumo ya kisiasa na vitu ambavyo vitaendelea vya kisiasa. Lakini zaidi ya yote Biblia inasema Mungu anatafuta mtu mmoja ambaye atakayesimama kwa ajili ya taifa. Tunaandaa uongozi katika ulimwengu wa roho. Nataka usimame katika zamu yako ili taifa letu liponywe, mifumo yetu ya kiuchumi, kiutawala iponywe. Jambo la pili ambalo Mungu anataka tulifanye 2024 ni kuipeleka Injili. Kila nafsi ifurahie Bwana na kushangilia wokovu wake. Biblia inasema enendeni ulimwenguni mote mkafanye watu kuwa wanafunzi wake. This is an order. Hii ni agizo kutoka kwa Mungu. 2024 ni mwaka wa mavuno, mwaka wa kuwafanya watu kufurahia wokovu wa Mungu. Roho ile ya wazee wetu wakina Moses Kulola kuhubiri Injili itainuka tena na kufanya kazi kwa nguvu 2024. Maana hiki ni kipindi ambacho Yesu Kristo yupo karibu kurudi kuchukua watu wake. Kwa hiyo kila Mkristo unatakiwa uwe makini kuutunza wokovu ulionao, lakini kuwaleta wengi kwa Yesu. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia Glory Heirs Ministry katika media zetu 2024. Tunawashukuru wote mliojitoa na kushirikiana pamoja nasi katika huduma. Tuna mambo mengi ambayo tutafanya katika mwaka huu, na uwe pamoja nasi, be connected. In Jesus name, amen.